At Dennis Aseta. Hashtag is Weekend Prime, and I'll go straight to our top story. These are former Deputy President Rigathi Gachagua has now called on the government to invite international investigative agencies to probe the plane crash that claimed the life of former Emurua Dikirr Member of Parliament, the late Johana Ng'eno, saying the Directorate of Criminal Investigations, DCI, cannot be trusted with the exercise. Gachagua spoke when he visited the late Ng'eno's mother and later addressed a public rally in the area where he insisted that the February crash in February was not an accident, but allegedly a deliberate plan by certain individuals he linked to political dominance in the Rift Valley. Gachagua used the opportunity to criticize the government over what he described as the neglect of the Rift Valley region in terms of development. Ken Gachuhi reports.
DCP party leader Rigathi Gachagua has made fresh claims regarding the death of former Emurua Dikirr Member of Parliament, the late Johana Ng'eno, calling on the Kenyan government to invite international investigative agencies to establish the cause of the helicopter crash that claimed his life in February this year.
Sisi nataka kuuliza Rais William Ruto, kama mikono yako ni safi kwa hii maneno, utuagizie uchunguzi, sio na polisi ya Kenya, polisi ya Uingereza, Scotland Yard, wakuje hapa wachunguze nini na ni nani alimuua Johana Ng'eno. Kama Scotland haipatikani, utafute FBI kutoka Marekani, na hatutaki ufanywe na DCI Kenya huyu Mohamed Amin, kwa sababu kazi yake ni cover up.
Gachagua spoke during a visit to Emurua Dikirr, alleging that the helicopter used by the late Ng'eno was refueled with fuel supplied from Lodwar, despite Eldoret airstrip where it had landed having sufficient fuel.
Huyo mtu akahojiwa, akasema alitoka Lodwar, alitumwa alete mafuta ya ndege. Ndege saa 9:07 ikaondoka kama imekunywa ile mafuta. Sisi tunadhani ya kwamba hiyo mafuta haikuwa nzuri. Huyu jamaa alipokamatwa, simu moja ikatoka Nairobi, ikaamrishwa awachiliwe aende. So Allan Chesang alikuwa aingie hiyo ndege iliporudi Endebess, waende pamoja na marehemu Johana Ng'eno. Swali ni kwamba nani alimwambia Senator Allan Chesang asiingie kwa hiyo ndege?
Gachagua, who is not new to controversy, said Ng'eno's death may have resulted from his fast rising star in Rift Valley politics, where he appeared to gain more prominence as a potential successor to President William Ruto after his retirement.
Sio kuwa kiongozi peke yake wa Kipsigis, lakini wa jamii ya Wakalenjin. Na mimi naonelea na ninajua alikufa ndio aondokee wengine, kwa sababu alipata umaarufu sana ya kwamba William Ruto akiondoka, Johana Ng'eno ndio angekuwa kiongozi wa jamii ya Wakalenjin. Nyinyi muliua Johana Ng'eno ati mkuwe kingpin ya Kalenjin. Hakuna kingpin, mtakuwa mtaenda jela.
With the next general election drawing closer, Gachagua has urged the region to make their political decisions carefully while criticizing the current administration for neglecting the Rift Valley region in terms of development.
Kabla hamjakuja kwa Kipsigis kusema ati Ruto two term, hizi barabara zote za Dikirr, za Kericho, za Bomet aweke rami. Kabla William Ruto kuja hapa kusema anataka kura, akuwe muungwana. Kama inawezekana Ol Kalou, kwa nini hawezi wezekana kwa Kipsigis? Msifuate kiongozi ati kwa sababu ni jamii yako. Kiongozi apewe kura kwa kazi amefanya na kazi ambayo inaonekana.
Earlier, Gachagua visited the late Ng'eno's mother, Mary Temas, at her Mogondo home in Dikirr, where he criticized government leaders over what he described as false promises made to the family, pledging to offer them personal support.
Ndugu ya marehemu Johana Ng'eno amelazwa hospitali Eldoret, anaitwa Paulo. Amepona, ameshindwa kutoka kwa sababu ya bili ya 1.8 million. Na nyinyi mna pesa, mnabeba pesa na magunia. Ile mlipeleka Ol Kalou, si mngekuja msaidie huyu? Lakini naambia mama na familia msikuwe na wasiwasi. Mimi na marafiki zangu tutashughulikia.
Ken Gachuhi, KTN.
Nairobi Senator Edwin Sifuna has confirmed that he already has a political